Hiyo inakuwaje? Karibu, nitakufunza kutengeneza poster hapa ya club. Chap chap teke teke bila kupoteza time. So Control N ku create a new artboard, make sure pale ni 13 width, height ni 14, resolution 300, 16 bit, hapa kwa color mode RGB, sawa, create. Ukisha create poa namna hiyo, sasa tuanze kazi. Tutaanza kuweka background. Tuanze na background, tuanze na background, tuanze na background fresh sana, ndio hiyo background yetu. Tutaweka pale background naam. So baada ya kuweka background, click hapo. Sawa, shika background, tuweke na hii background nyingine hapa fresh juu, tuipambe pambe tu, tuipambe pambe tu mwanangu, tuipambe pambe, yani najua ni madoido tu haya. Sawa, kuipamba pamba tu ndio ionekane poa fresh. Yeah, so inasema transforming placed document. Kompyuta yangu iko slow lakini poa, sawa. Haya, hii make sure my lock. Nini baba, sawa. Alafu tujaribu kuifuta tu hapa katikati ili hii background ambayo iliyoko nyuma yake iweze kuonekana. Opacity punguza kidogo pale, ama tuongeze 83 ya. Sawa, tuifute, ongeza hii tool ukubwa. Ewe nini baba, nini baba, fanya kazi wewe. Sawa, tumeongeza ya. Jaribu kuifuta tu hapa katikati ndio kilichoko nyuma yake kiweze kuonekana. Kompyuta yangu imeanza kuleta ushuzi mwanangu, yani imeanza kuleta ushoga. Sawa. Kanasoma, kanasoma, kanasoma. Kuifutafuta tu mambo dogo dogo, kuifutafuta. Mpaka pale nafikiri iko poa. Alafu katikati nataka kuonekane kala fulani hivi ya madoido, ndo kuwe na mchanganyo poa. Sijui kama unipata. Chagua hiyo rangi tuweke hapo, sawa. Alafu hiyo sofa pia ionekane. Sasa unaona hapa ni kumaanisha hii sofa haionekani poa, hii rangi ya iziba hapa. So nataka nipanguse pale, nipanguse tena, muongeze hiyo opacity. Nipanguse. Kompyuta yangu jamani, da. Sawa, uipangusa pangusa tu. Kuibembeleza bembeleza dogo dogo. Sawa, nafikiri ikiwa poa namna ile, tuanze kazi. Zoom in kiasi, tuanze kuweka wahusika kwanza. Tuanze kuweka wahusika na wa click and hold wote na waleta wote watatu kwa pamoja, kwa pamoja. Tukomboe wakati, to save time. Sawa. Haya, ewe nini wewe? Sawa, huyu akiwa fresh tumweke pale. Tuseme transform, alafu tuseme flip. Angalau awe pale maskani kama pale hivi, punguze kiasi. Mambo rahisi mwanangu. Right, alafu huyu aitwa Vegas huyu. MC mkali sana Nairobi. Sawa, tumweke pale juu yake huyu mhusika. Tumweke pale fresh. Alafu huyu mdada, ewe kompyuta imeleta shida. Sawa, huyu mdada tujaribu pia kumpunguza, kumweka mahali kama pale. Alafu na hao wahusika wote kuna shida, lakini ngoja kwanza tuwapange vizuri kwanza, alafu tutawapunguza wote kwa pamoja. Ndio kwanza niwapange fresh. Sawa. Mahali kama pale, alafu DJ pia. Sawa. Wakiwa pale nafikiri wako sawa jamaa. Poa namna hiyo. Fresh. So tuanze kuandika, tuweke maandishi. Sawa, tuweke maandishi hapa juu kwanza. The first title anasemaga title la kwanza hili. Title la kwanza fresh. Iko white tayari. Sawa.
Pale juu ndio kwa visible. Haya, sawa, tuandike Team Vegas Entertainment, control V kucopy, control C kucopy, control V ku paste. Hiyo nafikiri waipata mwanangu. Alafu tuipunguza tu pale ukubwa wake. Tuweka mahali kama wapi? Sasa ni ku reposition fresh pale, sawa. So nataka ku create another title na alt, nime press alt alafu na right click ili iweze kuji duplicate, sawa. Alafu hili jina lingine tuliweka pale, nime control C control V fresh control, alafu liwe kubwa kidogo, nafikiri ile jina liko sawa. Alafu huyu mzee tumpunguze kidogo awe pale namna hiyo mwanangu. Tukomboe wakati. Sawa. Alafu tuje tuweke logo ya Vegas mwenyewe sasa. Tuweke logo kwanza tu, bado tuko on, sawa. Na resize hii, nataka ku resize hii iweze kufika pale. Naam. Dogo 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 dogo, sio? Dogo dogo, lakini pia tukomboe wakati kidesign, sawa. Hiyo tushamaliza. Tuwekea majani, sijui majani ya mpera, majani ya mwembe, majani ya nini, lakini haya, bora salama, bora salama. Tuyapange tu pale. Haya majani nimeweka tu yawe madoido kwenye title ya ile jina Bam Bam, sawa. Nime position pale fresh. Hawa husika kwanza tu lock ili wasilete bize bize, wasilete nuksi hapa namna hiyo. Haya, tuandike jina letu pale, the word Bam Bam litakuja pale, Bam Bam, control C, la double click hilo jina, alafu control V. Mambo madogo, mambo madogo mwanangu, mambo madogo. Alafu hii uliongeze ile jina fresh pale. Uliongeze pale. Alright. Ya majani nafikiri yakiwa pale yatakuwa poa. Tusongeshe pembeni, alafu tuya lock. Alafu na hili jina lenyewe liko bold, sawa. Liko bold, sawa. Sasa tu the word Bam Bam tuweke tu shadow kidogo ili angalau kuna uzito kidogo. Sawa. Fresh pale. Haya, alt right click uweze ku duplicate, sawa. Fresh. Right, tuko part 2 sasa. Dogo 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 mwanangu. Thursday. Hii inabidi niandike. Sawa, alafu ama tuiache bold, eh? Tuiache bold, tuiache bold. Tupunguze tu ukubwa wake. Tupunguze tu ukubwa wake. Right. Fikiri kwa pale itakuwa poa, tupunguze tu urefu wake. Chonjo, ama semaje? Fresh. Alafu tuongeze tu drop shadow. Unajua drop shadow ili apply direct kwa sababu ni kitu ambacho tume duplicate. Sawa, tuongeze tu madoido ya rangi pale ndani yake. Tuchague rangi kabisa, tuchague rangi hapa ya blue, blue. Iweze kupiga mwangaza fulani hivi yani. Sawa. Tunaipimanisha pale kama iko poa, iko chonjo fresh. So tunai blur, Gaussian blur, convert. Convert. Pale. Sawa. Tuweka jina Bam Bam.
Right, Control Alt G iwe pale ndani, sawa. Tuongeze shape ingine fresh. Cheza cheza tu na color hapa mwanangu, pale namna ile, alafu tuigeuze pale. Nataka ile jina Bambam lionekane na rangi rangi fulani hivi ambazo litaleta mvuto kwa macho labda, sawa sawa. Alafu filter tuseme blur. Dogo dogo mwanangu, dogo dogo eh. Right, iko ndani ya Bambam, alafu tuifute manake iko too much, iko too much kiasi, iko too much, na nafikiri iko chonjo du. Sawa, na hii tujaribu hii blur ya blue ambayo iko hapa ndani, nataka kuweka kwa hili jina la Thursday, sawa. Jina la Thursday lock ndio lisisumbue. Control J ili tu duplicate tu pale, alafu lije juu ya Thursday. Control Alt G, Control Alt G, sawa. Alafu upunguze isiwe too much, right? Hiyo design mwanangu, chonjo dogo dogo, sawa sawa. Nafikiri pale juu tumemaliza. Sasa bado hapo chini, hapa chini tutaweka kitu kama hii. Oh yeah. Ni kama element fulani ilitoa mahali fulani hivi, ni kama background fulani mwanangu hivi, cheki kama ni sehemu ya speaker fulani nilikata. Jaribu ku expand kidogo ili iwe pale chini, iweze kuwa pale, iweze kusongea pale. Cheza na ikiwa pale mwanangu itakuwa poa. Mama usemaje? Mchezo wa macho tu, mchezo wa macho tu pale. Nafikiri iko poa. Ama uonaje? Ama uonaje mwanangu? Kuipunguza tu pale. Imekaa straight. Imekaa straight vipi? Lazima uwe makini. Sawa, nafikiri pale imekaa straight. Sawa. Alafu nitajaribu kuilock. Shailock, ni apply ka shiny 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 blue, sijui ndo rangi gani, lakini inakaa poa. Nafikiri inakaa poa, inakaa poa. Alafu tuweke mahali kama pale. Na hii pia itatuonyesha kwamba hii speaker yetu haiko straight, so iweze kuwa straight. Tujaribu kuibambanya tena da. Pale iko fresh now, alafu tuilock right. Kama iko chonjo sawa, kama iko chonjo mwanangu, tuweke sasa mabia. Sasa leta mabia, leta mabia. Nagusa program pale itafunguka. Kuna program nimegusa Illustrator. Oh yeah. Haya, ngoja ipo itoke. Lakini tuko almost kumaliza. Kuna nani bro, mbona hutaki kusongea? Sawa. Hii kompyuta yangu ina ushoga fulani, lakini sawa tu. Sasa hivi imekwama, lakini kuna plan B hapa ya place. Pole pole, ya ilikuwa inaringa. Nataka hii ni place fresh.
Nitaipanga pale. Tap. Tap, tutaipanga pale fresh. Alafu leta nyingine. Unajua tutumia hii system hii kwa sababu na hii kompyuta yangu imeleta shida kidogo. Kuna program inafunguka, Illustrator inafunguka sasa ndio maana imeringaringa. Lakini nimepata hii plan B. So tutaipanga tu pale. Sipange fresh bado. Price tag ndio hii. Punguza. Tunacheki. Si mambo magumu, mambo rahisi rahisi tu haya. Sikusumbue mwanangu. Nataka nimeweka pale alafu nisongeshe nyuma kidogo. Right, namna ile fresh. Sasa hapa nafaa kuweka maneno fulani hapa. Haya maneno haya ndio yatakuja hapa. So hii bam bam tuisongeshe juu. Na haya majani tuyasongeshe juu. Hizi elements zote ziende juu. Haya, tuziselect zote fresh. Tuzipeleka juu. Naona Thursday imekataa kusonga ama yasonga. Sawa. Songa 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 baba yo. Fresh. Fresh. Sawa. Alafu the word Thursday. Ya Thursday bwana alikusonga. Sawa, ni kama tuli lock, sawa. Na elements zake pia. Elements yake. Nimezuia control alafu ndo nai move iweze kumove pamoja. Fresh pale. Sasa tuweke ma title sasa. Tuko on, tuko on. Yeah, tuko on. Tuweke ma title pale. Lakini light kiasi ama medium pale. Music blend, the word music blend na copy paste tu hapa chap chap. Excuse. Chonjo, music blend imekubali pale, imetulia, imetulia, imetulia. Haya, alt right click ili ku duplicate hiyo. Tuandike DJ Said. DJ Said atulie pale. Tumweke hapo mahali kama pale. Tuongeze madoido fulani hapa ili jina lionekane ni kama limefanywa ukarabati. Tuweke tu light. Tuweke light. You see? Tuweke light. The word seed tuweke bold kiasi mwanangu, ama usemaje?
Alafu hii
Nafikiri iko poa.
Alright, click alt right click iliweze kuduplicate tu hiyo.
Alt, on your keyboard alafu right click, duplicate kama kawa. Tunashughulikia MC jina lake
Tutafutia jina la Vegas, chonjo,
paste pale fresh tu, zoom out, alafu tupunguze jina lake, maanake ili liweze kutoshia, maana jina refu kweli yani.
right, tupunguze yeah,
Tuko on bado
punguze jina lake.
sawa. Nafikiri ikiwa pale itakuwa sawa. Right. Oh, tuweke medium pale chonjo. Haya, control, si control, press alt right click tena duplicate tu hiyo. Tarehe ni tuweke 23rd. Sawa. Huyu ili hiyo ionekane design ya tarehe, tutagusa pale tu, alafu tuweka medium dogo dogo, mwanangu, dogo dogo, haitaki haraka. We are almost done. Sawa, shika pale sana. Nataka nike wale watu wa kurusharusha mikono, watu wa kurusharusha mikono ndo hawa watu wa kurusharusha mikono. Right, tuweka hiyo design Shusha mikono yao hapo. Chonjo. Haya, tuweke nyuma ya hizi bidhaa zingine zote. So nimeweka nyuma pale fresh. Sasa napunguza opacity. Punguza opacity design. Sasa lakini kuna wako na shida hawa watu. Shida yao kuna hizi whitish whitish sana inaonekana. Itabidi tuzishughulikie sasa. Fresh, chagua brush hapa ambayo itaweza kufanya hiyo kazi poa. Hizi whitish whitish hizi zitasumbua hizi. Kwa najaribu kuziondoa, yani sina cheki mwanangu. Naziondoa poa dogo dogo yani. Unajua si lazima uwe perfect hapa kwa ikifika hapa patia kuondoa hizi kwa sababu utazi reduce opacity, kwa hiyo hazitaonekana sana vile. Right. Sawa, bamzi na headphone yake, mkate kichwa chake. Nataka tu waonekane mikono yao ndio muhimu. Kwa hiyo hawana shida hao. Right, so zungusha chini kiasi namna hiyo. Punguza opacity fresh. Na cheki, nafikiri pale wako sawa. Hao majamaa wakiwa sawa, tuna sasa kuweka ma location sasa. Ma location mwanangu do. Tumetoka mbali. Location fresh pale. Tushughulikie hapa sasa. Design location ikae pale. Chuki design, si ndio? Ili tusave wakati, tuchukue tu hii text hii, tuduplicate tuilete hapo. 7 nights. Muda umesonga kweli mwanangu. Drop tu pale. Tufanye iwe bold, medium, sio? Medium iko poa. Alafu color yake pia nataka iwe different kiasi. Excuse, iko pale. Alafu description ya location poa iko hapa tayari. Na copy tu pale fresh namna hiyo dogo dogo. Right. Jaribu kuweka center hiyo kama itakubali ya. Kae center pale. Kunani. Kuna vitu tujalock, hii tuilock. Sawa, ili tuweze ku manipulate hii vizuri. Hapo kuna tatizo. Tatizo lililoko hapa ni spacing mwanangu. Hao mawasanii wetu itabidi waende vichwa vyao viende juu kidogo. Wasonge juu we. Aha. Select wote kwa jumla, wasonge juu. Wasonge mahali kama pale. Kwa pale itakuwa poa, alafu tu lock tena. Right. Background yetu iko poa. Iko fiti. Shika hizi bidhaa zote, hizi bidhaa. Hizi bidhaa zisonge hizi bidhaa. Ili mradi kuwe na nafasi hapa chini. Alafu hizi bidhaa tuzilock tena. Bidhaa zingine zije hapa juu. Si hapo iko sawa mwanangu? Iko fresh. Sawa. Tulete sasa logo. Logo. Tuweke pale. Hii logo itakuwa hapa, itakuwa pale. Ili tujaribu kuweka hii square hapa ndio hii logo iweze kutoshea hapo. Alafu Control Alt G iweze kufika hapo.
Na hiyo nafikiri tushamalizana napo hapa. Shida iliyoko hapa ni arrangement. Tafute arrangement fiti tu pale. Kilichobakia maandishi ya alcohol. Sinaona ndo haya tushamaliza. Control. Bado tuko on, dakika 7, sawa. Tujaribu bambanya hapa ili yaweze kutoshea. Yaweze kutoshea pale fresh. Alright, yametoshea, alafu tubadilishe rangi pale namna hiyo, sio mwanangu? Acha mwasemaje hapo? Kazi kuisha. Tumedesign hii kitu, ndio hii kazi yetu. Tumemaliza. See you next time. Subscribe mwanangu. Mimi hapa ni Green Rua.